Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kutazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika juma zima. Kubwa zaidi imekuwa ni mustakabali wa michuano ya kimataifa, wakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho klabu ya Yanga, lakini pia utakuwa unafahamu juu ya mustakabali wa klabu ya Simba ambayo hii leo inaelekea katika mkutano wake na viongozi wa klabu ya Simba na wanachama. Lakini mbali na hilo, yapo yanayohusu mustakabali wa kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo inaingia kambini kwa awamu mbili, awamu ya kwanza ikianza Jumatatu Septemba, ikianza Agasti mosi, ambapo itaingia kambini na kikosi ambacho kitakuwa kina wachezaji wanaosakata kandanda katika soka la kimataifa, lakini wachezaji chipukizi wengi wakiingia kunako kikosi cha timu ya taifa. Lakini pia taangalia juu ya mashindano ya Airtel Rising Stars ambayo rasmi imefunguliwa siku ya Jumamosi. Tumeona pia kabidhiwa vifaa, jezi na kadhalika. Lakini mbali na hilo tutaangalia kunako medani ya kimataifa, kubwa ni masuala ya usajili, kadhalika maandalizi ya kwanza kwa msimu mpya, kwa lugha ya kimombo wanaita pre-season. Tunaona club mbalimbali zikisafiri kwenda maeneo tofauti tofauti, zingine zikienda China, zingine bara la Asia, zingine zikienda Amerika na kwingineko. Lakini pia tutatazama juu ya mustakabali wa mchezo wa mpira wa kikapu. Nikwambia karibu karibie mtazamaji wa ITV kunako tamasha la michezo. Na kualika dimbani ni mwana michezo wako Amri Masari. Lakini kama unafahamu tamasha la michezo huwa siko peke yangu, niko na wanajopo wenzangu ndani ya studio. Yuko Sebastian Kolowa, mzee wa Sports Gazette, Jumatano saa 1 kamili katika Capital Television. Kolowa Kiingereza, unapata fursa ya kuweza kutazama yale yaliyojiri kunako viwanja mbalimbali vya michezo. Lakini pia tunaye mgeni hapa Mulam Nghambi, si mara ya kwanza nakuja katika tamasha la michezo, hii ni mara nyingine tena tunakuwa naye hapa, lakini hii leo akiwa ana vyeo viwili tofauti. Tutapata fursa kuweza kusikia mengi toka kwake, na kubwa tutaangalia juu ya mifumo ya uendeshaji wa klabu mbalimbali za soka duniani, ambapo Tanzania pia tunaona tunajaribu sasa nasi kuanza kufuata mifumo mipya ya kisoka. Je, mifumo hii ipi ambayo ina faida kwa soka la Tanzania na namna gani klabu za wenzetu ambazo zimefanikiwa katika mifumo ambayo wanaitumia. Lakini pia tunaye Hemedi Kivuyo, mzee wa mashairi, kunako taarifa zetu za michezo, taarifa ya habari, lakini pia Radio 1 na Capital Radio katika Sports Leo na Capital Sports, unapata fursa ya kuweza kukutana naye huko. Mtazamaji wa ITV, nikwambia karibu ukaribie katika tamasha la michezo. Na kama nilivyokufahamisha awali kwamba kubwa tutajadili juu ya mustakabali wa mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa klabu za soka duniani, ambapo tunaye mgeni hapa studio Mulam Nghambi. Kwanza karibu sana na hongera kwa kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dodoma Dorefa.
Asante sana, nashukuru tena kunipa nafasi kuweza kuja kuongea na watazamaji wa ITV. Na nashukuru hilo. Mara mwisho nimekuja nilikuwa sio mwenyekiti.
Naam.
Nashukuru katika uchaguzi uliofanyika Dodoma nipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa wa Dodoma.
Naam, baada tukipata fursa kidogo wala tutatuibia siri wa Dodoma na wenyewe pia na kutazama waweze kufahamu watarajie nini toka kwako.
Hakuna shida.
Kubwa tunatazama juu ya mifumo. Mara mwisho mlikuwa katika kamati ambayo iliundwa na uongozi wa klabu ya Simba. Dhamira ya dhati ni kuweza kuangalia mifumo mizuri ya kuweza kuendesha klabu. Kwanza kamati yenu imekwisha maliza kazi hiyo?
Kimsingi kamati yetu tushamaliza na tushakabidhi ripoti kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Kwa sababu kamati ya utendaji ya klabu ya Simba ndio ambayo ilitupa nafasi ya kufanya hiyo kazi na tumeiwasilisha ripoti yetu. Kwa hiyo ni jukumu la kamati ya utendaji ya Simba sasa kupitia na kuweza kufanya yale ambao walikuwa wanatazamia baada ya kuamua kuunda kamati yetu.
Ni mifumo gani hasa mikubwa ambayo inatumika katika uendeshaji wa klabu za soka duniani kwa hivi sasa?
Kimsingi labda tuanzie Tanzania.
Naam.
Ukiangalia kwenye clubs nyingi ambazo tunazo hapa, club nyingi katika Premier League peke yake ambaye inayotegemea kuanza mwezi huu unaokuja, Mwezi wa nane.
Mwezi wa nane, naam.
Katika klabu 16, klabu 6 tu ndizo zinaendeshwa na wanachama, klabu 16, klabu 10 ni klabu ambazo zinawamiliki aidha mtu mmoja mmoja au makampuni yanazimiliki zile klabu. Kwa hiyo mifumo ya uendeshaji wa vilabu vinatofautiana katika sehemu mbalimbali katika dunia. Na ukiangalia kwa upana wake, kuna mfumo ambao klabu inamilikiwa na wanachama na kuna mfumo ambao kampuni inaimiliki timu. Alafu kuna mfumo ambao ni wa mchanganyiko.
Ambao najaribu kutumia maneno ya Kiswahili mazuri ili watu waweze kuelewa, kwa sababu nikitumia ya Kiingereza nafikiri inaweza kuwachanganya zaidi watu.
Mazuri ili watu waweze kuelewa. Ni kweli. Ni kweli, naam.
Unakuta ni mfumo ambao kuna wamiliki ndani alafu kuna wanachama. Na ukiangalia hii mifumo ina faida na hasara zake. Na kuna mifumo ambao ni wanachama kabisa kama vivyo vilabu vyetu ambao viko hapa na sehemu mbalimbali.
Naam.
Lakini ukiangalia kwa upana hii mifumo mbalimbali, aina ya uchezaji wa mpira ulianza wa wanachama, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni watu wanakutana, wanatengeneza klabu yao, wanaanza kucheza mpira. Na hata ukiangalia historia ya Tanzania, klabu nyingi ndivyo zilivyoanzia.
Naam.
Hata hizi klabu kubwa ni watu walikuwa wanakutana mahali fulani, baadaye ikaja watu wakaanza kucheza mpira, baadaye wakasema tusajili, waanze kucheza ligi, zilianza Dar es Salaam League na mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Baadaye zikaja kuwa zinasogea na jinsi maendeleo na vitu mbalimbali. Lakini baada ya kuwa mifumo hii inakwenda, wakaja kugundua kwamba ukiangalia kwa upana, zamani wachezaji wengi walikuwa wanacheza mpira, kwa mfano Tanzania, huku wameajiliwa, wanafanya kazi, jioni wanakuja kucheza mpira.
Naam.
Lakini hapo mbele, miaka ilivyozidi kwenda mbele, wachezaji na FIFA kiujumla wakaona kwamba mpira ni biashara. Kwa hiyo wakaamua kuubadilisha mpira ili uwe ni biashara. Kwa wale wachezaji sasa, baada ya kuwa ni wanafanya kazi ya kula kucheza kama part time, wakaanza sasa kuwa ni professional players. Na sasa ukiangalia professional players, manake hata mifumo sasa ikabadilika kuwa ni professional. Na kila nchi iliangalia kulingana na matakwa yao. Nchi kama Uingereza ambao wengi tunaamini ndio mfumo huu wa mpira ulipoanzia huko, ukiangalia nchi kama Ufaransa kulikuwa na vilabu vingi sana. Lakini ilipofika miaka 2008 hivi ikaonekana kwamba kuna ushindani mkubwa sana ambao na hamasa. Lakini hili lilitokana na kampuni za matangazo ya TV kuanza kuweka fedha nyingi sana kwenye mpira. Na wale ambao walikuwa na fedha nyingi wakajikuta kwamba sasa inafika mahali hata yule ambaye hana fedha sasa anaweza kupambana. Na ndipo leo hizi timu kama leo unajua watu wanashangaa the mission, inaitwa Mission Impossible ya Leicester City. Lakini kwa mfumo ambao ulikuwepo nyuma, Leicester City isingeweza kuwa bingwa. Lakini kwa sababu kuna hela nyingi ambazo zinawekwa katika TV rights, kwa hiyo ni fedha hizi ndio zinafanya vilabu viweze kujiendesha. Sasa linapokuja swala la tunapambana vipi, ikafika mahali ambapo kukaanza kuja wale wanaitwa investors, wawekezaji kutoka nje ya nchi kama Uingereza na kuanza kuvichukua, takeovers. Unajua takeover ni kuichukua, sio kuwekeza, unajua ni takeover.
Unainunua inakuwa klabu ya kwako.
Sasa mtu unakuta kabisa anaweka amechukua 100%, mwingine amechukua 70% na mambo kama hayo. Kwa hiyo hili lilitokana na kwamba upinzani kwenye ligi yao umekuwa ni mgumu, na uendeshaji sasa kulingana na taratibu na taratibu mbalimbali ambazo zinatakiwa uzifuate katika uendeshaji wa klabu umekuwa ni mgumu. Compliance ni ngumu sana, kwamba unatakiwa uwe na mtu ambaye ni CEO ambaye anaweza kusimamia ile club. Unajua CEO sisi tunasema huku Tanzania tunaita katibu mkuu. Unajua katibu mkuu kimsingi ni CEO, Chief Executive Officer, ambaye yeye ndiye atakuwa msimamizi mkuu wa club, na sio lazima awe anajua mpira. Unajua watu wanasema unajua tunatakiwa mtu anayejua mpira.
Sawa sawa.
No, it's not about foot, sio swala la mpira, ni swala la ujuaji wa utawala wa jambo lolote.
Ni swala la utawala.
Na hata ukiangalia ma CEO ambao wataendesha hizi club kubwa wengine hawajai kuwa hata kuwepo kwenye mpira.
Okay.
Kuna CEO unakuta alikuwa kwenye tennis, mwingine alikuwa kwenye vitu yeah.
Ni kweli.
Sasa ile ndio likaja kuwa ngumu, na ukiangalia ma CEO wanalipwa fedha nyingi sana kwa sababu yeye ndo muhimili wa ile club, kwamba yeye atatengeneza timu yake ya jinsi ya kutawala katika ile klabu, wawe na kocha gani, wawe na nini, wanunue wachezaji, kwa sababu sasa si afanye maamuzi yeye, yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza njia za kuweza kupata fedha, kutafuta partners. Unajua watu wanasema kuna udhamini. Duniani hakuna kitu kinaitwa udhamini sasa hizi. Siku hizi kuna partners, ni partners.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanakuja wanawekeza pale, wanaingia mikataba mbalimbali.
Ni kweli.
ya jezi, mikataba ya tour. Unajua kwa mfano Manchester United unaona leo anatoka nda China, unasikia amekwenda Marekani. Na ukiangalia sasa hivi vilabu vina wakati wa kipindi cha pre-season, nazungumzia Uingereza tu kwanza.
Naam.
Pre-season vilabu vingi vya Uingereza vinakwenda either Asia au Marekani. Kwa sababu gani?
Ni kweli.
Wamiliki wa hivi vilabu wako Asia na Marekani.
Au Marekani, ni kweli.
Na kwa nini ni Asia na Marekani? Kwa sababu wanafuata idadi ya watu walionao. Hawa watu wamewekeza fedha zao pale kwa sababu wanataka kutumia numbers katika kufanya biashara.
Sawa sawa.
Sasa unakuta kipindi hicho wanakwenda katika haya mabara mawili, unaweza kukuta wamekubaliana katika package kwamba kila kipindi cha pre-season ukija utakuja ukakaa hapa, utacheza mechi kadhaa na utalipwa kiasi kadhaa. Kwa hiyo vile vilabu unakuta vinatengeneza fedha nyingi sana kutokana na hayo mambo. Lakini haya hayawezi kuja hivi hivi. Unajua partner hawezi kuja tu sehemu ambayo haina utaratibu na haina decision. Unajua vilabu vyetu vya wanachama hivi unakuta tuko wanachama 10,000. Na ili maamuzi yafanyike, manake lazima nusu, yani 50 plus 1, zaidi ya nusu wakubaliane na yale maamuzi.
Wawe wakubaliana hilo jambo.
Sasa unaweza kuona ugumu wa kukubaliana na haya maamuzi kwa kundi kubwa la wanachama wa 5,000 na kidogo, yani 5,001 wakubali katika 10,000, unaona ugumu kiasi gani?
Ni kweli.
Kwa hiyo wao hawa investor wanajaribu kuangalia sehemu ambayo maamuzi yanafanyika kwa haraka zaidi bila kutegemea hii kitu. Kwa hiyo unakuta wanaweka structure ambayo wale wanachama wanaendelea kuwa wanachama, washabiki wanaendelea kuwa wanashabiki, kwa sababu kuna supporters club. Ni kitu cha kawaida, supporters club, kuna members club, kuna watu ambao wako Tanzania hapa wengi tu ni mamember club za Ulaya, lakini sio shareholder.
Sawa sawa.
Unataka kupata share, maana yake wenzetu wamefika mahali kwamba uenda mpaka stock exchange kununua share. Ukiingia sasa hivi kwenye mtandao kuangalia share ya Arsenal utaikuta share, unataka kununua unanunua hapa hapa tu.
Unanunua, ni kweli.
Unanunua tu kwamba unanunua labda kwa sababu unaona inafanya vizuri na unategemea kupata faida kwenye. Kwa hiyo hii mifumo ilibadilika baada ya kuona kwamba mpira ni biashara na lazima tuwekeze au watu waweke fedha ili vile vilabu viweze kujiendesha na viweze kuwa na fedha za kuweza kujisustain katika kusajili wachezaji wa maana, kuwa na walimu wazuri na kufuata zile regulations ambazo zimewekwa sehemu mbalimbali. Kwa mfano, Tanzania tuna kitu kinaitwa club licensing. Club licensing haikuanza Afrika, ilianzia Europe.
Naam.
Na baada ya UEFA na CAF kutaka kuuanisha mifumo yao ifanane, walikubaliana vitu ambavyo mojawapo ni kuwa na mfumo mmoja wa uendeshaji wa vilabu, mwingine ni mfumo mmoja wa ulinganisho wa vyeti. Yaani mtu akiwa na UEFA license A na mtu akiwa na CAF license A wanakuwa kwenye category moja.
Kwenye kategori moja.
Lakini hapo nyuma haikuwa hivyo. Sasa ilianzia Ulaya. Ulaya ukiangalia kwamba vilabu vingi vina hizi infrastructure ambazo zinafanya uweze kucheza mpira. Wana viwanja vyao vya mazoezi, wana viwanja vya kuchezea mechi, na vingi sio vya kwao. Vingi vya viwanja mnavyoviona vinamilikiwa na manispaa.
Vinamilikiwa na manispaa, naam.
Vingi. Wenye viwanja vya kwao kabisa ni timu chache sana. Sasa baada ya kuona kwamba lazima tuoanishe hivi vitu, ikafika mahali kwamba sasa sisi kama Afrika lazima tufuate yale. Tuwe na yale ambao wanao Ulaya, kwamba uwe na uwanja wako wa mazoezi, uajiri secretary general, uajiri mhasibu, uwe na audited statement una submit, uwe na security officer, uwe na kocha wa grade class A, unaona vitu kama hivyo. Sasa ni kwamba ukiangalia maana yake ni kwamba sisi sasa kuna jambo ambalo linatusukuma.
Twende katika mfumo mwingine.
Yaani huna njia, lazima uende pale, kwa sababu ili uweze kuvipata hivi unahitaji fedha.
Ili umlipe mshahara katibu ambaye mwajiri, ambaye anaacha shughuli zake anakaa ofisini kila siku kwenye klabu, ni lazima uwe una chanzo cha mapato uweze kumlipa.
Yes. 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 Uwe na pesa kumlipa. Sasa hapo tumeamua kutumia jina neno katibu, lakini huyu ni CEO.
Ni CEO, mtendaji mkuu wa klabu huyu.
Umeelewa? Ni mtendaji mkuu wa klabu. Sasa angalia kama Azam wanaye mtendaji mkuu wa klabu.
Naam.
Wewe unafikiri analipwa kiasi gani yule?
Sawa sawa.
Itakuwa ni hela nyingi sana.
Maana kaacha shughuli zingine na muda wote ni klabu.
Exactly, kaamua kwenda kufanya ile kazi ni muda wote. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba hata uhitaji wa fedha kwenye vilabu unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo klabu wa kutegemea ile Ada za wanachama wake ni kwamba hawawezi kumiti yale ambayo wanatakiwa wayamiti.
Naam.
Kwa mfano, unaweza ukasema kwamba klabu unaweza kaamua haina uwanja wa mazoezi, inatakiwa ikodishe. Yaani inakwambia kwamba kama huna tuletee mkataba ambao umekodisha. Kwa hiyo unapokwenda kukodisha kama nyumba, unapokuja kukodisha unaambia bwana, kwa siku au kwa mwezi utanilipa kiasi kadhaa, unalipa.
Naam. Utanilipa kiasi kadhaa.
Siku hizi nyumba unalipa miezi 6, nyingine unalipa mwaka.
Naam.
Unaambiwa uwanja labda kwa siku au kwa mwezi nilipe shilingi milioni 5 kwa mfano, ili uweze kufanya mazoezi yako hapa. Milioni 5 ukizidisha kwa miezi 12, nafikiri hesabu yake unaiona. Kwa sababu maana yake lazima uwe nazo zile fedha.
Naam. Uwe na chanzo cha fedha, huwezi kutegemea tena michango ya wanachama.
Yes, michango ile ya wanachama ambayo inatakiwa ilipwe na yenyewe hailipwi katika muda na ada zenyewe ni ndogo. Sasa hii inazungumzia hivi vilabu vikubwa vyenye wanachama wengi. Kuna vilabu kama Stendi ambayo ina wanachama ambao hawazidi 100.
Awazidi ya naam.
Umeona? Kuna vilabu kama Ndanda na venyewe unakuta wanachama wake sio wengi hivyo. Umeona? Sasa hii ukiangalia manake ndio inakuja sasa ule ugumu wa kuweza kuendesha. Na unapokutana ule ugumu manake huna njia sasa. Lazima ubadilishe mfumo wako ambao ulionao. Na ndipo hapo ndio sababu na historia ya ubadiliko wa mifumo mbalimbali ya timu duniani. Lakini watu wengine watakwambia, mbona kuna Barcelona, mbona wao ni wanachama? Unajua Barcelona, historia ya Barcelona, ile timu wanasema kwamba imekuwa attached na jamii. Tunaweza kuchaji kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, ile buying power ya Ulaya, GBP yao ni kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo usitegemee kwamba huyu mwenye GBP ya Tanzania ambayo ni ndogo na yule wa Ulaya vinaweza vikauana, kwamba unaweza kuweka, unaweza kuta Ulaya ni non government, it's an NGO.
Naam.
Kwa hiyo wao wanapata hela kupitia partners wao wanapokuwa wana jezi wanazovaa, ina maana anajua Adidas akimsponsor yule au Nike, maduka yake dunia nzima. Maana yake unapozungumzia dunia nzima, achana na huku kwetu Afrika ambayo sisi consumption yetu ni ndogo, unazungumzia Asia, unazungumzia na Marekani, nchi hizi mbili, yani maeneo haya mawili tu, una uhakika wa kuuza jezi nyingi sana kwa kuwa partner tu na Barcelona.
Na Barcelona.
That's why they're making money.
Sasa wakati unazungumzia mifumo hii, vipi wanaweza kuingia kwenye mfumo kama hii ambao unaizungumza, klabu zetu za nyumbani hapa Tanzania? Kwa mfano, tunaona klabu kama Manchester United, Glazer, familia Glazer iko pale ina own club, lakini mbali ya ku own club ni kwa sababu tu ana hisa nyingi ambazo amewekeza yeye.
Amewekeza.
Klabu za kwetu zinaingiaje kwenye mfumo hii na vipi wanaweza wakafaidika? Kwa mfano klabu kama kubwa za kwetu Tanzania, klabu kama Yanga, klabu kama Simba ambazo zina wanachama wengi, klabu kama Coast ambayo ina wanachama wengi pia, hata African Sports moja kati ya klabu ambayo ina wanachama wengi. Ni vipi wao wanaweza wakaingia bila kuathiri ule mfumo wao wa wanachama?
Unajua ndio hiyo huo mfumo ambao nakwambia kwamba inawezekana ikawa inamilikiwa na watu fulani, baadaye ikawa na wanachama. Wanachama bado wana enjoy privilege ya kuwa mwanachama, wanakutana mikutano na mambo kama hayo. Lakini kuna watu wengine ambao wao, yes, wao wana maamuzi kwa sababu wameweka fedha, that's a business.
Inakuwa ni kama bodi sasa ama inakuwa
Umeona? Sasa unakuta kwamba katika hali ya kwetu hapa, kwa nini unafikiri kwamba haya ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu gani? Unajua unapokuwa mwanachama, kitu gani ambacho kinakutambulisha kama ni mwanachama? Kesho au kesho kutwa chama au klabu fulani inafanya mkutano, yani utambulisho wa mtu kuingia pale kwenye nani, kwenye mkutano, unasikia vilabu inasema bwana, kesho watu walipie, au kesho kutwa au tarehe kadhaa tunakuwa na mkutano mkuu, tunaomba wanachama walipie, wanalipia kadi.
Kwenye mkutano.
Kwa hiyo unatambulika kwa kadi yako. Lakini kadi kuwa member hakukufanyi kuwa unamiliki ile klabu. Wewe ni member tu. Mimi mwanachama wa kawaida, baada ya kuwa natambulika kwa kadi yangu, natambulika kwa kitu inaitwa share certificate. Unapokuwa umeweka fedha au una share, maana yake unatambulika kwa kitu inaitwa share certificate. Unapewa ambayo inaandikwa na value kwamba hii share value yake milioni 1. Na Unaporuhusu uwekezaji, kinachotokea ni kwamba unaitisha mtaji. Unapoitisha mtaji, maanake unaongeza value ya klabu, kwa sababu leo sema labda klabu ina uwezo wa kuingiza kiasi cha shilingi milioni 100, lakini unapofungua njia watu waje wawekeze, wanawekeza wanafikisha mpaka bilioni 1. Ina maana value ya klabu kihesabu tu za kawaida imehama toka milioni 100 mpaka bilioni 1.
Sasa kwa mfano kama kabla hujaendelea hapo, nataka mtazamaji naye pia aweze kuelewa vizuri tunapokwenda katika mabadiliko haya ya mfumo. Kwa mfano tunaingia labda klabu yetu inakuwa katika mfumo wa hisa sasa. Nafahamu kwamba wanaoingia kwenye mkutano wa bodi ni wale ambao wana hisa nyingi katika klabu. Kama endapo mtu anajitokeza anawanunulia wanachama wale pia hisa, thamani ya hisa, ukubwa wa hisa ambazo amenunua ndio zinamfanya anaingia kwenye bodi. Vipi yeye anaweza mwanachama kawaida ambaye sasa ambaye anakuwa naye pia ana hisa lakini hisa yake si kubwa ya kumfanya kuweza kuingia kwenye bodi akaweza kushiriki katika maamuzi?
Labda nikusaidie kitu kimoja.
Naam.
Unajua mifumo hii inatengenezwa ili kuprotect hata wale wenye nani hisa ndogo.
Naam.
Unajua katika sheria ya makampuni, pamoja na sheria ya makampuni kusema kwamba huyu anamiliki kadhaa, huyu ana nyingi na nini na decisions zile, lakini kuna kitu kwenye good governance, kuna kitu protection of minority. Hii lilikuja baada ya kugundua kwamba wale wenye hisa nyingi wanaweza kufanya maamuzi ambayo yakawaathiri wale wenye hisa kidogo.
Wenye hisa kidogo, naam.
Umeona? Kwa hiyo ikawekwa ile kwenye good governance kwamba wale wadogo lazima wawe protected. Na ukiangalia tu makampuni tu ya kawaida ambayo yapo ambayo yamesajiliwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam, pamoja na kuwa kwamba kuna wawekezaji wakubwa kwenye ile kampuni, lakini kuna wawekezaji wadogo kama sisi, lakini sisi tunaitwa vile vile kwenye annual general meeting. Na katika annual general meeting mnapewa hesabu zile za ile kampuni, lakini sisi vile vile tunachagua watu kutoka kwenye kundi letu la watu wadogo kwamba katika kundi la wenye hisa chini ya 5%, ina maana sasa mnakuwa wengi, kuna mtu ana sufuri point kadhaa.
Naam.
Kwa nyinyi mnachagua mmoja wenu ndio anakuwa anawakilisha kwenye bodi, maana anapeleka yale mawazo yenu nyinyi kwenye bodi.
Okay. Mawazo yenu.
Kwa hiyo ni mifumo tu ambayo inatengenezwa ili kuwalinda watu wote.
Okay.
Na mfumo wa hisa ulivyo, huyu mwenye hisa kubwa au mwenye hisa ndogo hawezi kuuza hisa yake mpaka amwambie mwanahisa mwenzake. Na mifano ni mingi tu kwamba mtu anataka kuuza hisa zake, inashindikana kwa sababu sheria inamzuia kwamba huwezi kumuuzia Masale hii hisa, huwezi kumuuzia kwa sababu Masale sisi tunahisi akiingia hapa hatoendana na vision mission yetu. Kwa hiyo yule mwenye hisa ana uwezo wa kukataa. Kwa hiyo hiyo nalo ni njia ambayo unakuta zinasaidia kuzuia. Lakini sasa unajua hii hisa inakwenda inafika mahali, unaweza ukaenda inafika mahali kwenye exit. Exit wanasema kwamba unaweza ukaamua kampuni ukafika nayo mahali ukaenda kwenye public offering pale sasa kwenye IPO. Ina maana ni mtu yeyote sana anunua.
Anaweza kanunua.
Yoyote tu kwa sababu si anataka kuwekeza. Ndio kama mfano nilikupa kwamba Manchester United iko kwenye IPO. I mean kwenye stock exchange now. Kwa sababu unaanza kwenye IPO, kuna njia nyingi. Unaweza ukaanzia kwenye IPO au ukatoa hisa hizi ambazo zinazungumzwa kwamba wale wanachama waanze kuwa na hisa zao. Lakini baadaye mkugundua kwamba bwana, hebu ngoja tuongeze mtaji. Hebu tunazo hisa ngapi tulizoziweka, tulizo float? Labda tulifloat hisa 70%. Tuna ngapi? Tuna 30. Hebu tutoe 10 kwanza tuone. Tuvute mtaji mwingine.
Naam, Sebastian Koloa, umemsikiliza kwa muda mrefu Mulam Nghambi hapa, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma, lakini pia alikuwa ni moja kati ya wajumbe wa kamati iliyoundwa na uongozi wa klabu ya Simba kwa ajili ya kutazama mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa soka duniani hasa katika ngazi ya klabu. Unalitazamaje hili ambalo nalizungumza Mulam Nghambi la mifumo ya kuongoza klabu?
Oh, nafikiri watazamaji watakuwa wameona kipindi kimekuwa cha biashara kidogo leo. Lakini ni kwa sababu inabidi tukubaliane kitu kimoja.
Kwa sababu soka ndo linakwenda huko sasa. Naam.
Inabidi tufahamu kitu kimoja kwamba soka sasa hivi sio soka, michezo ni biashara.
Michezo.
Sawa sawa. Ndio maana nasemaga kwa mfano Marekani, watu ambao wanaingizia taifa fedha nyingi kupitia kodi ni wanamichezo. Na wenyewe ndio wanakatwa kodi nyingi kuliko mtu yoyote.
Naam. Ni kweli.
Kwa sababu wao wanaingiza pia fedha nyingi. Kwa hiyo kama mtu mmoja anaingiza fedha nyingi, maanake kama yupo kwenye timu na hiyo timu watu wengi wanaingiza fedha, maanake hiyo timu inaingiza fedha. Kwa hiyo kinachozungumziwa hapa sasa Ni jinsi ya uongozi wa vile vilabu ili ile potential yake, ile ule ukubwa wake tunaozungumzia uingize fedha ambayo inahitajika. Kulikuwa na aina mbili za demokrasia. Zamani zilikuwepo mbili, siku hizi imebaki moja tunafikiri. Zilikuwa mbili au tatu, lakini mbili kubwa ilikuwa hii ambayo ndio inatumika sasa hivi, representative democracy, na kulikuwa na ile nyingine ambayo watu wote mnakaa tu, kwa sababu pia watu walikuwa wachache kipindi hicho, mnakaa tu mnapiga kura, mnanyanyua mikono, mnafanya nini, basi maamuzi yanapitishwa. Lakini kwa nini ile aina ya pili ilitupiliwa mbali? Kwa sababu ilionekana kwamba tunasema, na ndio maana hata kwenye mikusanyiko yote watu lazima kuwe na polisi. Kwa sababu watu tunatofautiana. Hata ukiwa mkusanyiko wa dini, hata ukiwa mkusanyiko wa Waislamu ama wa Wakristo ama wa dini nyingine yote, lazima pawe na polisi kwa sababu binadamu tunatofautiana upeo. Kuwa mwanachama wa klabu ni rahisi sana. Sana kuwa na account benki tu au nini, unajua eh?
Naam.
Tena ni rahisi zaidi ya kuwa na account. Sababu kiingilio ni kidogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanachama wanaweza kuwa mtu wa aina yoyote. Anaweza kuwa mtu anayejielewa, anaweza kuwa mtu asiyejielewa. Anaweza akawa mtu ambaye anajua namna ya uendeshaji wa timu, anaweza akawa mtu ambaye hafahamu. Umeelewa? Sasa kuna swali moja uliuliza kwamba sasa wanachama wanapata vipi nafasi? Ukiachilia mbali hiyo ya kwamba wanapeleka representative wao mmoja, timu kubwa zina value sana wanachama wanasema nini. Na ndio maana tunaona kwenye mechi kuna wanachama wanakuwa na mabango na vitu kama hivyo. Vile vitu vinaenda kwenye media, media inakuja kuonyesha kwamba bwana wachezaji wa, I mean, washabiki wa Liverpool wamegoma, wametoka uwanjani kwa sababu viingilio vimekuwa vikubwa.
Vikubwa, naam.
Kilitokea kitu gani? Unaona eh? Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya njia ambazo wao wanaweza ku make nani decision kwamba bwana sisi hatujakubaliana na hili swala. Unanielewa? Lakini at the end of the day decisions nyingine, mwisho wa siku decisions au maamuzi mengine yote makubwa lazima yafanywe na watu wachache. Sasa tuchukulie tu mfano hapa, wote tumenunua hii meza, alafu wewe umetoa 10,000, huyu ametoa 2,000, huyu ametoa 1,000 na mimi nimetoa 1,000. Obviously wewe wa 10,000 na huyu kama ametoa 5,000, mtakuwa na uchungu zaidi wa kuhakikisha hii meza inaenda vizuri kuliko mimi ambaye nimetoa tu buku. Maana wale wakuu ambao wenye hisa nyingi ndio wanapewa nafasi kubwa zaidi. Sio kwa sababu ya utajiri tu na nini na nini kwamba wanakuwa bias. No, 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 sio biasness. Ni kwa sababu tunaamini kwamba wale watakuwa na uchungu zaidi na hicho kilichopo na watakuwa na hamu zaidi ya kuhakikisha hiko kitu kinaenda mbali. So ndio maana anazungumzia huyu. Sasa kitu gani kinatufanya sisi tuwe wagumu kidogo kuhamia kwenye hii mifumo mingine? Ni vitu viwili ambavyo, kwanza, kitu cha kwanza ni fear of the unknown. Ilikuwa inazungumziwa sana kwenye uchaguzi uliopita. Yani kuogopa kitu ambacho hukifahamu. Sawa sawa. Wewe umezoea kwamba ukitoka nyumbani lazima upite njia fulani ndio uwahi. Unaona? Ndio haina foleni ama haina nini. Sasa unashindwa, mtu hata kushauri kwamba unajua ukipita hii huku ni shortcut, lakini huyu kwa sababu hujawahi kupita kule unaogopa tu kwamba huku kutakuwa kuna tatizo, nitachelewa zaidi huku. Kwa hiyo wanachama sana sana wengi wanashindwa kuelewa au wanashindwa kuamua kuhamia kwenye jambo lingine kwa sababu wanaamini kwamba tukihamia huku huenda hali ikawa mbaya. Kumbe hawajui kwamba badala ya ku research, unajua pia exposure na vitu kama yani ile upeo kufahamu kwamba mambo yanaendaje. Lakini kitu cha pili ambacho ni kikubwa sasa zaidi ni wale decision makers sasa ambao wanaweza kubadilisha mfumo, wengi wao wana conflict of interest. Yani wana personal interest, wana interest zao binafsi. Kwa club zetu za Tanzania tunafahamu kuna mapato yanapatikanaga baada ya mechi kuisha, kuna mapato yanapatikanaga sijui Voda wametoa pesa, kuna mapato yanapatikanaga katika mifumo mbalimbali, hela zinakuwa zinaingia ingia tu, hazieleweki zinaingiaje. And then baadhi ya watu kwa sababu wana uwezo wa kunyofoa kwenye zile pesa, ama wanaweza kupata faida kutoka kwenye zile pesa, ama wanaweza kufanya biashara zao kupitia kuwa viongozi ama kuwa na influence fulani kwenye timu. Anaamini kwamba ukianzishwa mfumo, sababu ukianzishwa mfumo kama huu ambao tunauzungumzia sasa hivi, au hii mifumo yani ambayo tunaizungumzia, inakuwa strict yenyewe. Yenyewe inakuwa systematic, haina porojo, yani haina kwamba eti kikao sijui baadaye mmemaliza mechi imeisha, watu wanakutana tu, baadhi wanapewa hela kwenye begi, eti kwenye begi hela imepotea kwenye begi. Unaelewa? Hiyo mambo inakuwa hakuna tena. Unaelewa?
Naam.
Hakuna mambo ya kupeana fedha mkononi. Wala hakuna mtu ataibiwa kwa kupiga risasi juu wala vitu kama hivyo. Unaona? So zile conflict sasa za interest, zile interest, personal interest za watu fulani ndio zinasababisha baadhi ya timu Tumeona hata timu kama Stand United imeingia kwenye migogoro gogoro, si ndivyo?
Naam.
Kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kuna watu fulani wanaamini kwamba endapo mfumo fulani ukibadilishwa sisi tutaumia, lakini kama kweli ukiangalia kwa mapana yake klabu nzima, nani kila mtu afaidike kutokana na jasho lake, utagundua kwamba mifumo ya watu kadhaa kuongoza timu duniani kote na ulimwenguni kote inafanya kazi vizuri zaidi.
Naam. Mary Kivuyo, kimya muda mrefu ukimsikiliza Mulam Nghambi, lakini pia ukimsikiliza Sebastian Kolowa, jicho lako likoje?
Walivyokuwa wafadhili wakati ule wanafadhili timu, walikuwa wanafadhili timu, lakini mwisho wa siku tulikuwa tunaona vitu wanavyovipata kurejesha ile faida yao ilikuwa ni hasara pamoja na kudhalilishwa. Unakumbuka Gulamali alikuwa anadhalilishwa, Yanga ikifungwa, lakini yeye anapata nini pale? Alikuwa anadhamini tu, anadhamini tu. Nafikiri ni mfumo ambao kusema kweli unahitaji elimu kwa wanachama na sio mfumo wa kuingia haraka haraka, kwa sababu pia katiba zenu za vilabu pia haziendi sambamba na maendeleo haya. Kwa hiyo cha kwanza ni katiba ambayo inafunga klabu hii ni ya wanachama kwa 100%, wao ndo wataamua. Kwa hiyo ni lazima kwanza katiba ibadilishwe.
Naam, Mulam Nghambi, labda ningetaka kufahamu kitu kwa maslahi ya watazamaji wetu ambao wanatazama. Klabu zinapokwenda katika mifumo hii ambapo ya hisa sasa, ule utaratibu wa awali ambapo ilikuwa kila baada ya miaka fulani wanafanya uchaguzi, je, utakuwepo?
Au unajua hata makampuni board of directors wana muda kwamba watakaa miaka 4.
Naam.
Kwa baada ya miaka 4 mtu anaweza kugombea au anaweza kuchaguliwa tena. Nitakupa mfano nchi kama Ujerumani. Sisi hapa kuna huu mjadala unazungumzwa sana kuhusu umiliki wa klabu jinsi gani uwe. Ujerumani wao walichofanya, chama cha mpira, walitengeneza sheria inaitwa 50 plus 1 rule. Unataka unafuata, uwezi ucheze Bundesliga. 50 plus 1 rule ni kwamba vile vilabu 50% lazima vimilikiwe na makampuni, yani watu mbalimbali wawekeze.
50 jumlisha 1.
Asilimia 49, sorry. Asilimia 49, asilimia 51 imilikiwe na wanachama. Ndio sheria ya Ujerumani.
Wanachama
Timu zote unazoona zinacheza Ujerumani, structure ni moja.
ni moja.
Hakuna sijui kwamba huyu anamilikiwa na mtu kwa asilimia 70 mwingine, hakuna. Ni kwamba kama unataka kumiliki 49, nyinyi gawaneni huko, whatever, waachie wengine.
49, 51 waachie wanachama.
Wao waliamua na ndivyo ilivyo. Sasa huku kwetu ni kwa sababu ya hii mifumo, lakini ukienda hata mbali, unajua twende Kenya, twende Uganda, twende Rwanda, twende Congo, twende Zambia, twende Malawi, tufanye research hizi nchi zinazozunguka, tusende mbali.
Naam.
Ukienda Kenya leo, ukiangalia kwenye ligi ya Kenya, angalia klabu ngapi zimebakia za wanachama, utafanya research. Nenda Uganda, bingwa Uganda kila siku ni nani? Mbona tumsikie Express tena? Mbona tumsikie nani Villa?
Vipers ndio anafanya vizuri na
Viper, utasikia URA, utasikia, umeona?
Naam.
Nenda South Africa, zote zinamilikiwa na watu. Mamelodi Sundowns, ukienda sijui wengi wanasema unajua Orlando na wale Kaizer ni no. Kuna wanaomiliki 100%, sio asilimia kidogo. Inamilikiwa na 100% na mtu. Yule mtu ameunda kampuni Orlando, Dr. Koza ameunda kampuni, ile kampuni ndio inaingia mikataba na ile kampuni ndio inamiliki ile klabu.
Club.
Ile klabu ina wanachama. Kwa zile fedha ambazo wanachama wanachanga kama ada, kama klabu anatumia zile fedha ili wanachama wao wanaweza kwenda sehemu mbalimbali kuangalia mechi za timu yao.
Natumai utakuwa umepata elimu, licha kwamba ni mpana unahitaji elimu zaidi, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kwa leo. Pengine kwa kumalizia tu, Mulam Nghambi, nini unawaambia Watanzania?
Sasa watu wako wa Dodoma.
Dodoma imechaguliwa juzi mwenyekiti, polisi Dodoma imeshuka daraja muda mrefu, wakati huo waziri mkuu CDA.
Yeah, labda nizungumze kwa Watanzania.
Naam.
Unajua ni vizuri tukaweza kuwa tunasoma na kuweza kuelewa wenzetu wanakwenda wapi. Unajua usipojua unapokwenda ni vigumu sana kuweza kushindana na wenzako, kwa sababu wakati wao wanakwenda bado umesimama.
Naam.
Kwa hiyo ni muhimu sana watu tukawa wanasoma. Na siku hizi ni rahisi, unajua kuna watu wana simu za mkononi, zina internet, basi tutumie ile ili tuwe nasoma soma kidogo, zitatusaidia.
Ambazo zina internet ya tuboreshewa sasa hivi ma 4G.
Na wale wanaosoma watusaidie kuelimisha watu wengine. Usipowaelimisha mtu anaona anachosikia ndio anachokiamini, kama alivyosema hapa kwamba watu wengi hawaelewi.
Lakini ni vizuri watu tukasaidiana kuwa tunaendelea kuelimishana ili watu waelewe. Na ni kwa faida ya mtu mwenyewe, kwa sababu ukishakuwa na mfumo fulani lazima una faida. Unajua hawawezi kubadilisha mfumo kama hauna faida. Washafanya research, wamegundua kwamba kuna faida kwenye mfumo kama huu. Tukirudi kwenye wananchi wa Dodoma, kwanza nashukuru kwamba nilipata nafasi hiyo.
Naam.
Mimi nimekuwa kiongozi pale kwenye kamati ya utendaji kama mwakilishi mkutano mkuu miaka 8. Ndio maana kipindi hichi kasema ngoja nigombee mwenyekiti, labda nijaribu.
Sawa sawa.
Nashukuru nilipata kura zote. Lakini of course changamoto ni nyingi sana. Dodoma kuna timu 3.
Naam.
Lakini sasa hivi kuna timu moja iko ligi daraja ya kwanza Polisi, na kuna timu nyingine ambayo iko daraja ya pili CDA. Lakini kitu kizuri ambacho nimejaribu kukiona, mimi nimefanya study kubwa sana kuhusu Dodoma na ndio sababu ya kugombea.
Naam.
Ni bahati mbaya tu sijaja na kitabu ambacho nimekiandika ambacho nini nataka kukifanya, siku nyingine nitakupatia.
Naam.
Kimsingi mimi naamini huwezi kufanikiwa katika mpira bila kuwa na miundombinu, infrastructure. Hiyo naamini ni hivyo. Kwa katika kitu cha kwanza ambacho nimeshakizungumza ni kitu ambacho nikizungumza tu baada ya mkutano mkuu kwamba nawapa siku 30, nataka wilaya zote ziwe na uwanja. Uwanja, eneo la uwanja.
La uwanja.
Yani so stadium.
Naam.
Eneo la kuchezea wakacheza.
Eneo la uwanja ambalo watu wanaweza wakacheza. Ni kweli.
Na naamini hatuwezi kushindwa kutengeneza uwanja wa kuchezea. Yani kwamba kusafisha hivi, yani hata kwa mikono tunaweza kusafisha.
Naam.
Na timu kama kweli tuna nia ya kweli kutaka kuendeleza mpira, lazima tuwe na viwanja kwanza. Kwa hiyo kwa mtizamo huu utakuta kwamba tutakuwa na viwanja 7. Kila wilaya itakuwa na uwanja.
Sawa sawa.
Maana yake utakuwa na viwanja 7. Sasa ni jinsi gani tutaviongeza na kuwa vya kisasa, hilo ni swala la pili. Lakini angalau sehemu ya kuchezea tutakuwa nayo. Na kama ukiangalia kuna changamoto kubwa sana kuhusu viwanja kwa Tanzania kwa ujumla. Maeneo mengi ambayo ni maeneo yametengwa yalikuwa yamechukuliwa. Sasa hilo yeah,
Tuweke nukta hapo, Mulam Nghambi. Iko siku tutakuja kuzungumza Dodoma vizuri, lakini mtazamaji, natumai mwenyewe unaona kuna mipango mizuri kabisa ambayo tayari mwenyekiti mpya wa chama cha soka mkoa wa Dodoma Dorefa amekwisha ianza.
nitazungumza kwa urefu.
Kwanza ameanza na swala la eneo la kuchezea mpira kiwanja, sheria namba 1 katika zile 17 za FIFA. Asante sana kwa nasi katika tamasha la michezo. Break fupi, tukirejea tunakwenda kuangalia habari za kitaifa. Na mtazamaji, wakati mzuri sasa kutazama habari za kitaifa mara baada ya kupata elimu kubwa juu ya mifumo ya uendeshaji wa klabu za soka duniani ilivyo hivi sasa na vipi Tanzania nasi pia tunaweza tukaanza kuingia katika mifumo mipya ambayo pengine ikawa na tija zaidi kuliko ambayo tunaitumia hivi sasa. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Charles Boniface Mkwasa Master ametangaza orodha ya wachezaji ambao wataingia katika kambi ya awali ya kujiandaa na mchezo wa kukamilisha ratiba kusaka nafasi ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika. Tumpate fursa ya kuweza kusikia maneno ya kocha Charles Boniface Mkwasa Master.
Orodha kamili kama ifuatavyo: tutakuwa magolikipa watatu, tutakuwa na Deogratias Munishi kutoka Young Africans, kutakuwa na Aishi Manula kutoka Azam Football Club, tutakuwa na Beni Kakolanya, huyu alikuwa Prisons, nasikia yuko Yanga. Kwa hiyo tumechukua makipa watatu. Mabeki tumemrudisha Kelvin Yondani ambaye alikuwa na kadi mbili za njano ilimfanyisha asicheze mechi na Egypt. Tutakuwa na Aggrey Morris pia kutoka Azam. Tumemrejesha pia kwenye kikosi Oscar Joshua. Tumeona kiwango chake kimekuwa vizuri katika hizi mechi za karibuni, na Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club, Juma Abdul kutoka Yanga na Erasto Nyoni kutoka Azam Football Club. Wachezaji wa kiungo tumewachukua Himid Mao kutoka Azam, Mohamed Ibrahim kutoka Mtibwa Sugar, tunasikia yuko Simba. Shiza Ramadhani Kichuya, huyu alikuwa Mtibwa lakini nasikia yuko Simba. Jonas Mkude kutoka Simba. Ibrahim Jeba, huyu alikuwa Mtibwa Sugar, nasikia naye yuko Simba sasa. Mwinyi Kazimoto kutoka Simba. Farid Musa kutoka Azam. Juma Mahadhi kutoka Young Africans, Hassan Kabunda kutoka Mwadui Football Club. Na tumemrejesha pia kundini Simon Msuva kutoka Young Africans, naye kiwango chake kimekuwa kizuri katika mechi za karibuni. Tumemchukua chipukizi Joseph Mahundi kutoka Mbeya City.
Na juma hili pia uongozi wa klabu ya Simba umetangaza kuelekea wiki ya Simba ambayo inaanza rasmi juma hili ambayo tunalianza hapo kesho, wiki ya Simba ambayo itakuwa ina masuala mbalimbali ikiwemo Simba Day yenyewe ambapo mnyama anayetisha mwituni pengine kulikote Simba anashuka dimbani kukipiga na Interclub ya kule Angola.
Siku ya tarehe 8 tutacheza na timu ya Interclub kutoka Angola. Nadhani kwa watu wa michezo au wapenda soka wanajua timu ya Interclub ni moja kati ya timu kubwa barani Afrika, na hamasa yake kubwa au raha yake kubwa zaidi inaongezwa na kwamba klabu hii inaongozwa au inafundishwa na mkufunzi Logarusic ambaye alikuwa ni kocha wetu mkuu wakati sisi tunaingia madarakani miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo ataongozana na kikosi hicho ambacho tunategemea kitafika muda wote kuanzia tarehe 6 au tarehe 7 tayari kupambana na klabu ya Simba ambayo sasa hivi iko Morogoro. Kwa hiyo katika siku hiyo pamoja na pambano hilo, lakini kama ilivyokuwa ada tutawaonyesha wapenzi wetu wapya jezi mpya. Nadhani utamaduni huu ulianza mwaka jana. Kabla tujaanza msimu huwa tunakuwa tunakuja na design ya jezi mpya. Kwa hiyo tarehe 8 itakuwa ni nafasi vile vile ya kuweza kutambulisha au kuitoa sasa rasmi jezi ya msimu huu unaokuja. Na kingine cha msingi zaidi ambacho na vile vile wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba wanakingoja ni utambulisho wa wachezaji ambao watakitumikia basi kikosi chetu kwa msimu unaokuja.
Kwingineko kunako tamasha la michezo ni juu ya mashindano ya vijana wenye umri chini ya miaka 17. Mashindano haya ya Airtel Rising Stars rasmi yamezinduliwa hapo jana kunako dimba la Karume jijini Dar es Salaam.
Ni fursa pekee kabisa kwa vijana wetu kuweza kuonyesha vipaji, na nipende kuchukua fursa hii kuviasa vyama vya mpira vya mikoa, viongozi wetu, viongozi wenzangu, kwamba tuzingatie umri, tusidanganye umri, kwa sababu tunapodanganya umri hatumdanganyi mtu yote, tunajidanganya wenyewe. Jana kulikuwa na mashindano ya COSAFA ya under 17 yalikuwa yanafanyika Mauritius, wenyewe mmesikia timu ya taifa ya Zambia ya under 17 imepeleka vijana wawili ambao walikuwa ni over age, wamefika pale kwenye mashindano. Basi COSAFA akaamua wapeleke kwenye MRI kwenye kipimo pale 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 Mauritius, na vijana wawili wa timu ya taifa ya Zambia wameonekana kama wamezidi umri, na timu ya taifa ya Zambia yote imefutwa, imefukuzwa kwenye mashindano. Kwa swala la umri sasa hivi ni la kuzingatia sana. Naomba viongozi wenzangu wa mikoa, wa wilaya, wa vilabu tuzingatie sana swala la umri.
Mkurugenzi mtendaji wa Airtel.
Ni aina ya mashindano ambayo tunahitaji sana kama taifa. Huo ndio ukweli. Tunahitaji kuwa na mashindano mengi ya aina hii ya vijana kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu katika nchi yetu, ukizingatia siku zote kwamba msingi wa mpira ni mpira wa vijana. Kwa ni mashindano tunayoyahitaji, ni mashindano ambayo kwa kweli tunayapongeza na tunayapa baraka zote yaweze kuendelea. Lakini tungependa mashindano haya yaweze kufika katika nchi nzima na isiwe baadhi ya mikoa. Ikifika katika nchi nzima yanaweza yakawa na tija zaidi. Hata hiyo tija ndogo ambayo sasa hivi tunayo inaweza ikaongezeka ikawa tija kubwa zaidi ambayo itakuwa na manufaa zaidi kwa taifa. Kwa hiyo niseme tu ni mashindano ambayo tunahitaji sana. Kwa hiyo tungeweza mashindano ya aina hii kama tunaweza kufanikiwa yakafika kila mkoa, katika kila wilaya, basi naamini baada ya miaka mitatu, minne, mitano Tanzania tunaweza tukafika pale ambapo tunataka kufika. Lakini niseme tu, nitoe wito kwa viongozi wa mikoa, nitoe wito kwa viongozi wa hizi timu wanazoziongoza. Kitu kikubwa tunachotafuta ni kuona jinsi gani ambavyo vijana wetu tutawaendeleza. Zawadi kwa maana ya zawadi, kwa maana ya kupata vikombe iwe ni hatua ya baadaye sana, lakini lengo kubwa ni kuona jinsi gani vijana hawa wadogo katika umri ambao wanastahili kucheza tunaweza tukawachukua, tukawanyanyua na kufika pale tunapotaka kufika. Kwa hiyo angalizo kwa viongozi ni angalizo la msingi katika kutazama umri unaostahili kushiriki katika haya mashindano ili tuweze kuwa na faida katika siku za usoni.
Ndio sisi kama kampuni ya simu ya Airtel kwanza tunapenda kushukuru TFF na Watanzania kwa ujumla kutupa fursa hii ya kuweza kudhamini haya mashindano ambayo yanaonyesha vipaji kwa vijana wa kike na wa kiume kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu.
Na tukiwa bado katika habari za kitaifa, tuelekee kunako mchezo wa basketball, mchezo wa mpira wa kikapu ambapo kumekuwa kuna mashindano kadha kadha, lakini mashindano ambayo kwa sasa yamekuwa yakipata nguvu ama umaarufu mkubwa ni mashindano ya kikapu cha mtaani, kwa lugha ya kimombo wanaita basketball kitaa ama b-ball kitaa kwa kifupi wanatumia hivyo. Pata fursa kuweza kuona namna ambavyo vijana wakichuana kutoka maeneo mbalimbali.
Kama ilivyokuwa kawaida ya Temeke, watu walikuwa wanasema oh, mara wiki iliyopita tumesaidiwa sijui na Davi na nini, na wacheka tu kwa dharau. Sasa leo Davi hayupo, na sio kwamba yupo anaumwa, yupo, tumeamua kumweka chini tuonyeshe kwamba we can play the game.
Ni mistake ndogo ndogo tu dakika za mwisho, turnover na offensive ndogo ndogo ambazo tumeshindwa kuziconvert. Tulikuwa tuna uwezo wa kurudisha na kushinda. Unaona mpira wa mwisho, bahati mbaya katika kumalizia babu basi kagonga limu katoka. Ndio hivyo tukaliwa hivi.
Naam, asante sana mtazamaji wa ITV kwa nasi katika tamasha la michezo wakati ni ukuta, ukishindana nao jibu nalijua mwenyewe. Shukran kwa wanajopo wenzangu ambao tumekuwa nao hapa studio. Sebastian Koloa, usikose kutazama Capital Television saa 1 kamili siku ya Jumatano katika Sports Gazette. Yako mengi ya kimichezo pia unakutana nayo ambayo yamejiri katika juma zima, lakini pia kuanzia Jumatatu, Jumanne na Jumatano yenyewe na yale tarajari. Lakini pia tunaye Hemedi Kivuyo ambaye kutana naye katika vipindi mbalimbali vya habari za michezo. Mimi ni mwana michezo wako Amri Masare, nikutakia kheri na baraka tele.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.